Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote Tanzania na nje ya Tanzania yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu, mwamba wa miamba, kuwa wewe, haleluya, kuwa wewe, mataifa yote, mataifa yote, haleluya, haleluya. Oh, mataifa yote, mataifa yote, kuwa wewe, oh, mataifa yote Bwana, haleluya, kuwa wewe usiyeshindwa, Bwana, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Oh, bado tumaini letu lipo kwako Bwana. Yeah. Wokovu wetu upo kwako Bwana. Yeah. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, siye wewe ni Mungu, ni Mungu usiyeshindwa, Jehova usiyeshindwa, usiyeshindwa. Oh, wewe ni Mungu ni usiyeshindwa, e Baba, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Haleluya, haleluya. Endelea kumwadhimisha Bwana asiyeshindwa na jambo lolote, Yesu Kristo anayeweza mambo yote.
Bwana unaweza yote, Bwana unaweza yote.
Wewe ambaye ni msaidizi wa karibu, hakuna jambo lilogumu mbele zako.
Ni kweli hakuna kama wewe Bwana usiyeshindwa, Bwana usiyeshindwa.
Ukasema tukuite pale ambapo Bwana unapatikana, nasi tunakuita siku ya leo.
Ni jambo gani gumu kwako?
Yesu ukasimame, Bwana ukasimame, Roho Mtakatifu, Mungu wa neema ukasimame, ukaachilie nguvu tena, ukaachilie uhai tena, ukaachilie nguvu ya kuendelea, ukaachilie nguvu ya kuona uwepo wako, kibali chako e Bwana, neema yako ikafungue milango, Roho wako akaachilie urejesho.
Ni jambo gani gumu kwako? Yalibatilishwe yote, tabia aliyopanda ndani ya wanadamu wale ikabadilishwe, ile nira ya adui ndani yetu. Usiyeshindwa ni wewe Bwana, usiyeshindwa ni wewe Mfalme. Rende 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 zendere madakasakaraba zendere madakasenderebo.
Kuona Bwana zaidi God mercy praises. We come to praise and serve Yesu Kristo mtakatifu, wewe ambaye hakuna jambo linashindikana mikononi mwako. Asante Yesu, asante Roho wa neema.
Huu ni wako Jehova, heshima hii ni yako Baba. Wewe ndiwe Mungu wetu mtakatifu wa pekee. Hakuna taifa lililo karibu sana na Mungu wao kama wewe Mungu ulivyo karibu nasi hivi leo. Tunakuadhimisha na kukutukuza katika uzuri wa utakatifu wako. Hakuna Mungu kama wewe. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote. Sisi ni kazi za mikono yako. Umetuumba kwa mfano wako na sura yako. Umetuheshimu, umetufanya kuwa bora kuliko malaika. Ndiposa tunapokuadhimisha na kukutukuza katika uzuri wa utakatifu wako. Asante Yesu mwana wa Mungu, uliyejitoa kipekee kuendea msalaba wa Goligota ili tupate kusamehewa dhambi, ili tupate kuhesabiwa haki mbele za Mungu aliye hai. Asubuhi na mchana wa leo tunakuadhimisha Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, Hakuna Mungu kama wewe. Tunaishiwa maneno ya kusema tunapotafakari namna tulivyokuwa tumefungwa na vifungo mbalimbali. Wengine tulikuwa walevi, wengine walikuwa malaya, wengine walikuwa wagomvi, wengine walikuwa majambazi. Lakini leo hii kazi yako Yesu Kristo ya msalaba imetubidisha, imetufanya tuwe watu wema. Tunapowatazama wenzetu tuliokuwa nao wamezeeka, wamechoka, lakini wewe Mungu unatuishwa kila inapoitwa leo. Asante kwa ajili ya neema yako ya kipekee, neema ya wokovu uliotupatia. Tunakuinulia utukufu na sifa na heshima mbele za kiti chako cha enzi. Kama ilivyokuwa kawaida yako, saa ya jua kupunga, uliwatembelea Adamu na Hawa ili kuzungumza nao. Huu ni muda wa pekee Mungu, tunakuhitaji uweze kusema na maisha yetu. Ndipo sasa ninapomuinua mikononi mwako mtumishi wako anayeenda kusimama katika madhabahu hii kunena siri za ufalme wako. Aliketi barazani pako na kuuliza, Bwana, umempa ujumbe mahususi kwa ajili ya kanisa lako, namuweka mikononi mwako Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu kaendelee kumfunika. Roho ya ufunuo na maarifa ya kimungu iwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi ukatufunulie na maandiko tupate kujua siri zilizoko ndani yake. Fungua macho yetu ya kiroho na masikio yetu ya kiroho ili tupate kuelewa makusudi na mpango wako mchana na asubuhi ya leo. O Mungu, neno lako litakalokuwa linapandwa mchana na asubuhi ya leo, Mungu, lisianguke kwenye miba, lisianguke kwenye mwamba, lisianguke kando ya njia, bali lianguke kwenye udongo mzuri, ili liweze kuzaa 1 100, 160 kwa utukufu wa jina lako. Na yule azuiaye neno la Mungu, mbegu ya Mungu isikue, tunamfungia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ni wakati muhimu kwetu. Asante Mungu kwa sababu uwepo wako na nguvu zako ziko katikati yetu kutuhudumia saa hii, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hebu piga makofi ya nguvu kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binafsi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ametujalia neema na kibali cha kuwepo kwa ibada siku ya leo. Nilikuwa na tafakari kwamba huyu Mungu ni mwaminifu sana, kwa sababu si kana kwamba sisi ambao tumepata neema ya kuwepo kwa ibada siku ya leo, kuna mambo mengi sana ambayo yumkini tumemtendea hata kutujalia neema na kibali hicho. Lakini naamini ya kwamba ni kwa sababu tu yeye ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa fadhili, na ndio maana ametujalia kibali cha kuwepo kwenye makutano siku ya leo. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu wa FPCT Tanzania na mchungaji kiongozi wa tawi hili pamoja na mama mchungaji kwa neema na kibali ambacho nimekipata machoni pao na hata kupata neema ya kusimama kwa madhabahu hii. Lakini nishukuru pia wazee wa kanisa kwa namna ambavyo nipa kibali pia, lakini wainjilisti, mashemasi, viongozi wa idara na kila mmoja ambaye ana hudumu pamoja na watumishi mahali hapa, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amen. Lakini washukuru pia waimbaji, watoto wetu, vijana wale chipukizi, kwaya ya kanisa, kwa namna ambavyo mmetuhudumia toka tulivyoingia mahali hapa. Binafsi naona kubarikiwa sana kwa uwepo na huduma yenu ambayo mmetutumikia toka tulivyoingia mahali hapa. Sasa ni wakati ambao tunakwenda ku wind up ama kumalizia kwa neno la Mungu. Amen. Kama ambavyo mzee amenitambulisha kwa majina yangu ni Mzee Mwilemela, na hudumu Kilindi, lakini Dodoma pia, na kwa sehemu pia niko hapa. Kwa hiyo niko maeneo hayo na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nina mke wangu Mrs. Mwilemela, nadhani mnamfahamu, ni mshirika wa hapa. So baada ya salamu hizo, naomba sasa twende tukasikilize maneno ya Mungu.
Siku ya leo nataka nikuletee ujumbe unaohusiana na kukua au maendeleo ya kanisa. Of course kuna kitu ambacho nilikuwa nimeandaa, lakini usiku kwenye saa 10 nilivyoamka kwenye maombi ya alfajiri nikashurutishwa na Roho Mtakatifu kuja na package hii, nami kwa unyenyekevu mkubwa nikatii. Sikutaka kuenda na kile ambacho nilikuwa nimekiandaa. Yumkini labda ilikuwa ni fahamu zangu, lakini nikapata msukumo wa ujumbe huu, nami naomba nikuletee ujumbe huu kwa neema ya Kristo. Kukua kwa kanisa au maendeleo ya kanisa. Tunaposema kukua au maendeleo ya kanisa, kabla ya yote naomba twende kwenye terminology hizi mbili ambazo ni kukua, maana ya kukua na maana ya kanisa. Lakini tuanze na maana ya kanisa. Pamoja na tafsiri nyingi zinazoeleza maana ya kanisa, moja ya tafsiri katika hizo nyingi ni hii ifuatayo, kwamba neno kanisa limetokana na neno la Kiyunani eklesia, ikimaanisha walioitwa. Hivyo zama za Agano Jipya, kusanyiko lolote la Wakristo, yaani walioitwa, lilijulikana kama kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. So wale walioitwa kwa jina la Kristo wakakusanyika pamoja ili kuleta na kusogeza mahitaji yao mbele za Mungu katika roho na kweli, hilo ndilo kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunaweza tukasoma Mathayo ile 18 na mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Mathayo 18 mstari wa 20. Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Walipo wawili watatu, hao wawili watatu wasikusanyike kwa kusudi liwalo lote, bali wakusanyike kwa jina la Kristo. Tunasema hilo ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hilo kusanyiko la watu wawili ama watatu waliokusanyika kwa jina la Kristo ni kanisa, tafsiri yako tunategemea kwamba hilo kanisa basi likue na liwe na maendeleo, litoke hatua moja kwenda hatua nyingine katika viwango tofauti tofauti, katika viwango vya kumjua Mungu, katika viwango vya kumtumaini Mungu, katika viwango vya kumwishia Kristo na kumtegemea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nasema hilo ni kanisa. Na sasa nikwambie ndugu yangu, palipo na kusanyiko tunategemea kuona mabadiliko, na mabadiliko hayo ndiyo atapelekea tufanye tathmini kwamba hapa kuna kukua ama kuna kudumaa. Na sasa leo kusudi letu ni kutaka kujua tunaweza tukapimaje kwamba kanisa linakuwa ama kuna maendeleo ya kanisa. Lakini pia tafsiri nyingine, kanisa pia kibiblia ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na hii inathibitishwa kwenye Waefeso 1:17 mpaka mstari ule wa 23. Mistari mingi kidogo, lakini tutakwenda kupata picha. Tumesema kanisa ni kusanyiko. Tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ambayo nataka kuletea, kanisa ni mwili wa Kristo. Waefeso 1:17 hadi ile 23. Efeso 1:17 inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo 23 katika ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ule mstari wa 22 na 23 pale asema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Tafsiri ya pili inakwambia kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Yesu asifiwe sana. Kama kanisa ni mwili wa Kristo, ama tunasema kwamba kanisa ni kiwiliwili cha Kristo. Wakati huo Kristo ni kichwa cha kanisa. Maana yake nini? Kanisa ni uhusiano wa karibu sana kati ya mwanadamu na Kristo. Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba huwezi kuliondoa kanisa katika Kristo. Maana yake ni kwamba mwanadamu akijitoa kwa Kristo, tafsiri yake ni kwamba hapo hakuna kanisa. Kwa sababu kiwiliwili bila kichwa, hiko kitu ni mfu. So tunaposema kanisa ni mwili wa Kristo, maana yake ni kwamba kanisa ni fungamanisho ama ni uhusiano wa karibu sana unaopatikana kati ya mwanadamu mmoja mmoja na Kristo. Sasa nikwambie, kanisa si kuzaliwa tu na baba Mkristo, kwamba baba yangu mimi ni Mkristo, mama yangu ni Mkristo, baba yangu ni mzee wa kanisa, mama yangu ni shemasi, so mimi no. Kanisa tunakwenda maili za juu zaidi, ni lile fungamanisho ambalo mtu mmoja mmoja anakuwa nalo yeye binafsi na Yesu Kristo. Sasa hili halitokani na kuzaliwa tu na kukua, lakini ni mtu mmoja mmoja anapata ufahamu wa kina binafsi na kusema sasa ninamwishia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na tazama imekuwa nini? Huo hilo ndilo kanisa. Sasa nikwambie ndugu yangu, kanisa si kuishi tu kwa desturi desturi na mazoea mazoea, ni kwenda ndani zaidi na wewe kujifanyia tathmini ya kina, na hiyo tathmini itapelekea tuone maendeleo yako kila itwapo leo. Hii inahusianisha na jitihada zako binafsi za kumtafuta Mungu katika roho, na maana kuna makuzi. Unless otherwise utajikuta unadumaa, utajikuta unapiga mark time, utajikuta huendelei. Wenzako wanampokea Yesu, wanapiga hatua, wanasonga, wewe umebakia tu unapiga mark time, na baada ya hapo kitakachoendelea ni masimango na masengenyo. Aseme mtafutani Bwana maadamu anapatikana. Sasa kwambie Mungu wetu katika Kristo si dhalimu. Yoyote ambaye atachukua kusudio la kweli la kuwa na maanisho la ndani kwamba anamtaka Yesu, kwambie mtakeni Bwana na nguvu zake, Bwana ataonekana kwako. Maana Mungu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu si dhalimu. Tunapomtaka Bwana na nguvu zake, anashuka kwa namna hiyo hiyo na kwa kiwango hiko hiko tutamuona Bwana akitembea pamoja na sisi. Asema ni jambo gani? Paulo anasema ni jambo gani linitenge na upendo wa Mungu? Je, ni uchi?
Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni tabu? Je, ni masengenyo? Je, ni hakuna kitakachonitenga na uso nani? Wa Bwana. Na good enough, Mungu wetu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Sasa kwambie, yule Mungu aliyetenda zama za taifa la Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya hadi Kanaani, na wanafika katikati ya safari, nyuma yao wanamuona Farao na majeshi ya Farao yanakuja. Mbele kuna bahari ya Shamu, kushoto na kuume kuna milima ya Seiri imewazunguka, hawaoni uelekeo. Huyo Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli akapita. Hii ndio Mungu tunayemtumikia sasa. Sema amina. Woo! Hajawahi kubadilika, hajawahi kuwa muongo. Cha msingi ni sisi wenyewe tuna perception gani na Mungu? Mtazamo wako na huyo Mungu unayemtumikia ni wa namna gani? Inawezekana hiko ndio ikawa kikwazo kwako, lakini Mungu aliyeshusha mana, Israeli wakaokota mana wakala, wakatembea ndani ya miaka 40, viatu walivyovaa havijawahi kuchanika wala kuharibika. Ndio huyo tunayemwabudu mahali hapa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ninampenda huyo Mungu na nguvu zake katika maisha yangu. So tunaposema kanisa ni lile fungamanisho la dhati ambalo mtu anakuwa nalo na Kristo. Kwa hiyo Kristo anakuwa ni kichwa na yule binadamu anakuwa ni mwili. Na good enough. Wakati nasoma ya maandiko tunapoweza kunishangaza sana, anasema kwamba huyo Mungu aliyemtuma Yesu akaweka vitu vyote chini ya miguu ya Kristo. Sasa angalia, Kristo ni kichwa, alafu kwenye miguu ya Kristo kukawekwa vitu vyote vyote, hazina zilizostirika zote zikawekwa chini ya miguu ya Kristo. Sasa kama Kristo ni kichwa, alafu mwili kiwiliwili ni wewe, yani ni mimi, chini yetu sisi kuna hazina. Kwa tuna option ya kuchukua hazina zote zilizostirika, maana zimewekwa chini ya Kristo. Labda nisome yale maandiko unielewe vizuri. Anasema hivi 20, nasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, na katika jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Maanake ni kwamba Kristo alivyoinuliwa juu, vitu vyote vikawekwa chini ya miguu yake. Na alivyoinuliwa anasema kwamba ili juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hivyo vitu vyote unavyoviona ulimwenguni vikawekwa chini ya miguu ya Kristo. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Maana yake nini? Maana yake kuwa kanisa ni kuwa mmiliki. Nataka nikwambie asubuhi na mchana wa leo, yawezekana uko mahali hapa ukiwa kuna baadhi ya vitu unatamani Bwana akutendee. Sasa nikwambie, nataka niseme hivi, hatuko kwa ibada hii kwa desturi au kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie, liko jambo ambalo Bwana anataka kutendee mchana wa leo, ili uwepo wako katika makutano haya usiwe wa hasara. Nataka nikwambie, hatukutaniki kwa hasara, tunakutanika kwa faida.
Tunamtaka Bwana tukutane naye siku ya tushakutana naye, lakini yeye sio Mungu wa kukaririwa kama tebo ya pili, kwamba vile ambavyo alijitokeza jana ndipo atajitokeza. Hapana, kuna vile ambavyo Mungu wetu anatamani ajitokeze na kwako kwa malango mengine tena, tofauti na vile ambavyo alijitokeza jana na juzi, maana yeye si Mungu wa kukaririwa. Ni Mungu ambaye anajua hitaji la mtu mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, na kwa namna hiyo anatamani amtendee kila mtu kwa kadri ya uhitaji wa, yani kwa hivi uhitaji wangu mimi sio wako. Kuna specific uhitaji ambao uko hiyo, huo uhitaji mahususi ambao uko nao ndio Bwana anataka ashughulike nao mchana wa leo, maana yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana uhitaji wake. Mimi nina uhitaji wangu asubuhi na mchana wa leo, na ndio maana nimekuja hemani mwa Bwana. Yaani sikuja tu kwa bahati mbaya, hapana. Liko kusudi, maana tunakuwa hatua hadi hatua, tunakuwa utukufu hadi utukufu, tunakuwa neema hadi neema. Na ndio maana tuko mahali hapa ili tuendelee kukua, kuendelee mende ya dhahabu ambayo Bwana ametuandalia. So hatuko ibadani kwa bahati mbaya, hatuko ibadani kwa desturi, kwa sababu kuna watu ambao waliwishi kuwepo ibadani lakini bahati mbaya hawajaweza. Siku moja nilikuwa natafakari kwamba kwani mimi ni nani hata Mungu aendelee kunipa pumzi na uhai na uzima? Kwani wale wanaoondoka wao wametenda dhambi? Inawezekana tena walioondoka jana na juzi wana malengo makubwa ya kutumishi kuliko niko nayo mimi. Why mimi Mungu aniweke hai? Inawezekana walikuwa na mipango mikubwa sana ya kiutumishi. Inawezekana kwenye diary zao waliandika ndani ya miaka 5 wamefanya 1, 2, 3. Na sasa nikwambie kama we, yani Mungu atusaidie. Sasa nikwambie, nataka niseme hivi, tusiishi tu azifu kwamba tunaamka tunasogea. Lazima vile ambavyo tunajiwekea malengo yetu binafsi ya kifamilia, hata katika utumishi lazima tujiwekee malengo, na malengo ambayo ndio tukayaandika kabisa kwamba kuna kitu ambacho huwa nakiwaza sana moyoni mwangu, na natamani kule kijijini kwetu siku moja, kijijini kwetu kabisa huko nilikotoka kijijini, yani nikafanye tu function, nitengeneze budget fulani ya chakula, vinywaji, alafu yani niwaite wanandoa wote wa kule kijijini, wanandoa wote kule kijijini, wale watu wenye ndoa wale wanandoa hasa wale vijana wa miaka labda 20 na ngapi mpaka kwenye 40 na ngapi 50, wale wote na wazee wale niwaite wote, tuwe na siku mbili. Yani ni kitu ambacho nakisikia moyoni mwangu kwa kijijini kwetu, alafu nikae nao nipige dozi ya kuhusu mahusiano. Kwa nini? Sikiza nikwambie, ujumbe ambao nilitamani kutoka juu nilikuwa ni kulea hatima ya familia, hatima ya koo zetu, hatima ya kanisa kama taasisi, hatima ya jamii inayotuzunguka inategemea sana vile ambavyo familia iko imara. Unapoona kuna mambo yamepanganyika, adui anapiga tu pale kwenye familia. Mambo mengi ya uharibifu tunaouona ni kwa sababu adui amepiga mahusiano yetu. Na ameakalia mahusiano yetu. So ile amani ya ndani na utulivu hatuna. So hata yale mazungumzo ya kina ya kifamilia, haya, nikwambie hakuna kuneemeka hapo.
Mahusiano ya kikaa sawa sawa, familia ikawa ina mazungumzo positive, mazungumzo chanya. Sasa nikwambie, adui hawezi kupenya hapo. Yesu atusaidie sana. Kwa nawishi. Kwa hiyo nimetoa kwa mfano kwamba na wewe, yani sasa nikwambie, wewe kama kanisa, Yesu atusaidie sana, usiishi tu bora kuna kuchwa, bora kuna kucha. Sasa nikwambie, jiwekee malengo ya uhusiano wako na Mungu. Andika hayo malengo, yafanyie kazi, yafanyie tathmini. Nataka nikwambie Bwana atakutendea. Iko hivi, labda nijaribu kusema hivi. Kanisa, maisha yetu, kuna wakati ambapo utaondoka kabisa, ukaondoka duniani, lakini kama uliishi kwa malengo, hayo malengo yataonekana tu hata kwa wajukuu zako. Kuna vile ambavyo Mungu atafuatilia mpaka kizazi cha kwanza cha kama Mungu anafuata kizazi cha wamchukizao, asema cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne cha mchukizao, na wale ambao wanamuishia Mungu anafuatisha iko kizazi cha kwanza. Yaani mimi sio mimi tu, mimi ni baada ya Kalebu, watoto wa Kalebu, wajukuu wa Kalebu, mimi. Bwana Mungu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa ni lazima kama kanisa kujiwekea malengo fulani ambayo yatakusababisha uwe committed, uwe na commit, yani uwajibike. Unajua mtu kama una malengo huwezi kuwajibika. Yaani huwezi kuwajibika. Utajikuta unaweza ukalala, ukaamka hata saa 4 usiku, yani unalala asubuhi kuna kucha, bado unajigeuza, tunajigeuza sababu huna action yote ya kuitekeleza, huna mpango kazi wa kutekeleza. Kwa lazima tuwe na mipango kazi hata ya utumishi. Yaani si swala tu la kutoa sadaka tu. Kuna zaidi ya hapo. Si swala tu la kutoa fungu la kumi, well and good kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kutoa shukurani, well, lakini kuna zaidi ya hapo, maana kanisa linatakiwa likue na tulifanyie tathmini. Umeshafunguliwa kwenye kutoa fungu la kumi, well and good. Ilikuwa maana tumekuwa tunakuwa hatua hadi hatua. Hatua ya kwanza nilikuwa sitoi fungu la kumi, nikafundishwa, nikafunguliwa, nikaanza kutoa fungu la kumi. Hatua ya pili nilikuwa sijui kushukuru, nikaona watu wanavyo practice kutoa sadaka za shukrani kwa jinsi ambavyo Mungu amewatendea, nikaongezeka. Hatua ya tatu nikaongezeka. Sasa tunakuwa hatua hadi hatua. Yesu atusaidie sana. Usibaki kwenye level hiyo, na sio na mimi pia na msiri wa Mtakatifu nisibaki kwenye level hiyo, jana juzi niko hapana. I have to grow up. Kwa sababu mimi si kwa sababu yangu mimi, mimi ni kwa sababu ya wengine. Yaani mimi ni kwa sababu yako wewe, na wewe ni kwa sababu yangu mimi. Sio unanielewa ama unielewi? Yaani wewe sio unakaa kapi, yaani wewe na kwa sababu wewe ni kwa sababu yangu mimi, wala hamna haja ya kujisifu na kujifanya tunavimba. Na mimi sijisifu na kuvimba, kwa sababu mimi sio mimi, mimi ni kwa sababu yako wewe. Na wewe sio ujisifu sana kwamba mimi ndio mimi pale kanisani sini. Wewe uona ni ushamba. Wewe unataka uona ni ushamba. Kwa sababu wewe hivyo ulivyo Mungu amekupa kwa sababu yangu mimi. Kwa mimi nijivunie wewe. Sio unajivunia kwani iko hivi. Labda nijaribu kusema, unakuta kuna mti mkubwa umekaa kando ya njia, bonge moja ya jiti, si ndio bwana? Umeweka kivuli, ile jiti lina kivuli. Sawa? Hivi kati ya ile jiti na kivuli chake na yule anayekuja kukaa chini ya kivuli, nani ananufaika na kivuli? Ni ile jiti ama ni yule mtu aliyekaa pale chini? Wewe ni jiti kubwa sana, sawa? Alafu mimi niko chini nanufaika kivuli chako. Sasa usijisifu. Kwani jiti najisifu na nini? Kwa na mimi pia nisijisifu kwa ajili yako. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe. Sema amina. Maana kuna watu wengine kwa namna ambavyo Mungu amewapa wanataka kukanyaga wenzao sasa kwenye mabega eti. Kwani nini bana? Wewe una shamba.
You are there or you are here kwa sababu yangu mimi, sawa? Wacha mimi nideke kwa sababu yako wewe. Sio na wewe pia deka kwa sababu yangu mimi. Yesu asifiwe sana. Sasa ninapojiwekea malengo ya kiutumishi, kila siku nitakuwa faida kwako. Ukijiwekea malengo ya kiutumishi ya kutumika, kila siku utakuwa faida kwangu. Hutawahi kuja kuwa hasara kwangu. Kila siku nitakuona ni chombo kipya kifaacho katika madhabahu ya Bwana. Kila siku nitakufurahia. Kila siku nitamfurahia Bwana kwa ajili yako. Huwezi kuwa kwazo, huwezi kuwa tanzi, huwezi kuwa mwiba, utakuwa faida na faida kwangu, na nitambariki Mungu kwa ajili yako. Oh, ni maombi yangu Mungu akutie nguvu uweze kuona yale yakupasayo kutenda katika hema ya Bwana. Na tukiishi hivyo, sasa nikwambie, kanisa itakuwa ni sehemu ya furaha. Kanisa itakuwa sehemu, hatuiti tu kwamba hema ya makimbilio. Sio hema ya makimbilio tu kinafi kama haijalishi hatujaandika hema ya makimbilio hapo kwenye kibao nani, lakini itakuwa ni eneo sahihi la watu kukimbilia na kwenda kupoa. Maana kila mmoja amesimama kwa zamu yake, maana kila mmoja amesimama kwa nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini maana ya kukua? Tuliangalia nini maana ya kanisa, tuone nini maana ya kukua. Simple tu, kirahisi. Kukua ni safari ya kutoka utotoni kuelekea utu uzima. Huko ndio kukua. It's just like a journey. Ni safari. Tunatoka utotoni kuelekea utu uzima. Huko ndio kukua. Na kama ndivyo basi, tuangalie Luka 2:52. Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akaendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kuna maendeleo, kuna development fulani ambayo Yesu, tutumie andiko tu hilo la kutafsiri maana ya kukua. Ni yale maendeleo. Na maendeleo haya yanakamatika, yanashikika, yanaonekana, yanathibitika. Sasa tunaposema kukua kwa kanisa, maana tunatamani tuone mtu mmoja mmoja. Tulisema kanisa pia ni mwili ama ni ule uhusiano wa mtu na Kristo. Tunatamani tuone hili fungamanisho alilonalo mtu na Kristo basi linakuwa linaongezeka, halifi. Tunatamani tuone hili fungamanisho hili linakuwa na prosperity, linakuwa na mafanikio fulani. Hilo lihusiano linakuwa linaboreka, linakuwa bora, linakuwa bora siku hadi siku. Tunasema hapa kuna kusonga mbele. Sema amina. Katika kukua, sasa ngoja hapa nifundishe kidogo. Katika kukua kuna maeneo kama manne ambayo kwayo huthibitika, ambapo katika makuzi ya Yesu yalijidhihirisha wazi. Yaani kwenye mstari tuliposema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima, kimo. Kimo ni ile growth ya physical appearance. Yaani alipozaliwa yule Yesu sio kwamba alibaki tu ng'aa ng'aa ng'aa. Tuliona kuna physical, kuna mabadiliko ya kimwili yanayoonekana ambayo hayahitaji kufikiri. Yaani ukimtazama tunasema kuna ongezeko hapa. Sasa nimesema kwamba kuna nyanja kama nne hivi za kimakuzi ambazo kwa Yesu tuliziona. Kwanza kuna makuzi ya kimwili ambayo ndio haya ambayo yanaonekana by using our naked eyes, kwa kutumia macho yetu haya nyama kabisa tunaona kwamba kuna mabadiliko yanaonekana, yanashikika. Haya hayahitaji nguvu sana, ambapo tunasema ni physical growth.
Lakini kuna makuzi ya kitabia kwa Yesu yalionekana. Anasema akampendeza. Kupendeza, kumpendeza Mungu na wanadamu. That is behavior. Hiyo ni tabia. Kwa tabia yake kuna makuzi ya kitabia pia yalionekana. Kwa maana kwamba alivyokuwa alimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Hiyo ni behavioral growth au makuzi ya kitabia. Lakini kuna makuzi ya kihisia, emotional growth. Kwa maana hata makuzi yake ya kihisia Yesu yalionekana. Ndio maana alikuwa na uhusiano. Tunaposema alivyompendeza Mungu na wanadamu, tafsiri yake ni kwamba emotionally, kihisia huyu Yesu alikuwa, na ndio maana alikuwa na uhusiano ulio mwema na Mungu na nani? Na wanadamu. Kwa alikuwa pia katika eneo la kihisia. Lakini makuzi ya kiakili, intellectual growth, tunasema kwamba naye akaongezeka katika hekima na kima. Tunaposema hekima, ina maana hata ufahamu wake ulifanyeni uliongezeka. Na ngoja nikwambie hivi, Mungu atusaidie kama kanisa. Iko hivi, kama kanisa ukikua katika hili eneo la akili, katika eneo la hekima, tafsiri yake ni kwamba huwezi kuwa chanzo cha migogoro ndani ya kanisa. Atusaidie Yesu. Iko hivi, tunasema KUKUA KWA KANISA. Tunaposema kanisa kukua, tuna maana kuna hiyo physical ionekane kwamba mtu anakuwa kimwili. Lakini mtu akikuwa kihekima, huwezi kuwa chanzo cha mgogoro kwenye UWW. Huwezi kuwa chanzo cha migogoro kwenye CY, mnaita sasa hivi sio maana shangu, sio sasa hivi tunaita Huima. Huwezi kuwa. Si kuna chama cha wababa, huwezi kuwa, maana umekuwa, yani Mungu amekuwezesha kukua katika eneo pia la kiakili. Kwa hiyo kuna vile ambavyo utakabiliana na mambo, maana akili yako imetakaswa. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa mara nyingine hii migogoro ambayo inazaliwa watu ni inawezekana hapa hamna hivyo vitu, lakini unaweza ukaenda kukuta watu wanavutana, watu wanavutana, watu hapo kuna kudumaa fulani katika eneo la kiakili ndani ya hilo kanisa. Yesu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo nimesema kwamba kuna maeneo manne ambayo tunatamani tuyaone tunapopima KUKUA KWA KANISA, ambalo ni ule uhusiano wa karibu sana alionao mwanadamu na nani? Na Mungu. Sawa? Tuone hilo eneo la physical appearance, ambao sasa hapa ni katika maeneo hayo manne nimeweka mitazamo miwili sasa ya kimakuzi. Kutokana na hizi nyanja nne za kimakuzi, nyanja ya kimwili ambayo ni physical appearance, nyanja ya kiakili intellectual growth, nyanja ya kiakili, nyanja ya kihisia ambayo ni emotional growth, na nyanja ya kitabia behavioral growth. Nikaweka sasa mitazamo miwili ya makuzi ya kanisa. Mitazamo miwili ya makuzi ya kanisa. Sasa according to me, kwa kadri ambavyo nilipata ule utulivu, hii mitazamo nimeita kwa majina yafuatayo. Kwanza kuna narrow perspective, mtazamo finyu, na wide perspective, mtazamo mpana. Mtazamo finyu, mtazamo ni ule uono wa ndani alionao mtu ambao unaweza kumpa kujaji jambo fulani. Yaani Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema aonavyo nafsini mwake, the way unaona wewe jambo na kulijaji lile jambo inaweza ikawa ni tofauti na vile ambavyo mimi ninaona na kujaji lile jambo. Na kama nimekuwa na akili timamu, siwezi kukuhukumu kulingana na mtazamo wako, maana huyo ni wewe. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo vinatupa kutofautiana kati ya mtu mmoja na nini. Nisilazimishe vile ninaona mimi ndio uone wewe. Zaidi sana labda nitakuja kwenye Biblia inasema nini, afu tupate conclusion kulingana na neno linasema nini. Lakini una haki yako kuwa na mtazamo wa mama, maana ni vile ambavyo unatafsiri wewe ndani, na ndivyo ulivyo wewe, na hivyo ndivyo ambavyo vinakutofautisha wewe na nani na mimi. Sema amina. Na mara nyingine, wakati mwingine hivi vitu pia ndio vinaleta wakati hata migogoro kwenye mahusiano, kwa sababu unataka kulazimisha kile ambacho mwenzako anaona anavyotafsiri yeye, unataka alazimishe na utafsiri unavyotaka. Hapana, mpe nafasi mtu atafsiri kile kitu kulingana na vile ambavyo anaona. Alafu wakati mwingine kaeni meza moja, sawa, mfanye reconciliation kama ya kibenki, mfanye upatanisho, afu muondoke na mnafika ile aha method kwamba aha, kumbe twende kwa njia hii. Sema amina. So mimi nimeweka mtazamo wa makuzi. Kwa hiyo nikasema mtazamo wa kwanza ni ule mtazamo unasema mtazamo mfinyu wa kukua. Na nikisema mfinyu ama narrow perspective, usichukulie kwamba ni mfinyu, ni finyu, ni mtazamo ambao ni mzuri sana. Lakini we have to, tunatakiwa twende mbali zaidi. Tukibaki hapo tu kuna sehemu tutachemsha. Mtazamo huu mfinyu wa kukua au maendeleo ya kanisa ni mtazamo ambao unajikita katika makuzi ya kimwili ama physical growth. Yale makuzi manne niliyokuambia. Sasa huu mtazamo mfinyu unajikita kwenye makuzi ya kimwili, yani physical growth. Na haya ni yapi? Haya yani ule muonekano wa nje wa kimakuzi. Muonekano huu wa nje waweza kuwa idadi ya watu. Ambao tuende pamoja. Mungu atusaidie sana. Nimegawa haya makuzi ya kukua kwa kanisa katika mitazamo miwili. Mtazamo mmoja nimesema ni mtazamo finyu. Na mtazamo huu ni ule mtazamo ambao unapima kukua kwa muonekano wa nje. Yaani Yesu alivyokuwa hakuongezeka tu kimo ki akabaki hapo tukasema amekuwa. Kuna vitu vingine vilipimika ndani yake tukasema amekuwa. Yesu asaidie sana. Kuna kituo fulani wakati mwingine natembelea kufanya field hapo Chuda. Siku moja nikamwona mtoto, katoto kale nikachekechea. Kachekechea. Kuna njemba moja kubwa ya miaka karibia 20 imemshika mtoto wa chekechea, afu mtoto wa chekechea anaendesha gari ile njemba inafuata nyuma. Mo, mo. Ile michezo ya watoto. Yaani yule mtu mzima miaka 20 makuzi yake ya kiakili yako chini, yanasimamiwa na yule mtoto mdogo wa chekechea ndio anaendesha gari pale. Kuna kituo fulani cha watu wenye mahitaji. Kwa hiyo tunaposema Yesu alikuwa akaongezeka, hakubaki tu kwenye eneo lile la mwili kwamba mwili lilikuwa. Kuna vitu vingine ambavyo havikutaka kutazama tu. Utakuwa mtu aende ndani aseme hakika huyu mtu afanye amekuwa. Maamuzi anayoyachukua unasema hapa huyu mtu amekuwa sasa. Atusaidie Yesu. The way ambavyo anazungumza na kutafsiri mambo, anasema huyu mtu huyu sasa amekuwa. Mnakaa kwenye meeting fulani, kuna mabishano fulani, mtu ananyosha mkono, anatoa wazo, anasema hapa kweli tuna mtu. Sema amina iliyonenepa. Mnakaa kwenye kikao, mtu akinyosha, huyu naye tayari anaharibu. Yaani watu wanakwenda kwenye conclusion ya kukubaliana. Jamaa linakuja unasema hapa tuna muonekano wa mtu ambaye labda hata mvi zipo, Lakini so hata hapo ulipo unaweza ukakaa ukafanya tathmini ya kina. Wewe ni shida ama ni jibu? Yesu atusaidie sana. Na hii tunakwenda mbali hata makazini kwa tunapofanya. Yaani iko hivi. Unajua hii ni taasisi. Yaani hii kanisa hili ni taasisi. Unajua hapa environment create. Unajua mazingira yanaumba. Unajua hapa tuna Yesu anatukarabati hapa hata tukitoka huko. Yaani watu waseme hakika tuna mtu, maana huyu mtu ametengenezwa kwenye madhabahu hii, sema amina. Wewe unakwenda kazini kwako unakuwa kichomi afu yaani huko kazini kwako wewe ni miongoni mwa vichomi kuliko vichomi vyote. Alafu madhabahu kila siku ina, but you have to Mungu anisaidie binafsi nikue, sema amina. Pale staff nilipo niwe jibu. Kwenye familia, kwenye ukoo wetu niwe jibu. Kwenye familia yetu niwe jibu. Kijijini kule ninakoishi niwe jibu. Kwenye mtaa niwe jibu. Sio kwenye mtaa ni kichomi, kanisani kichomi, kwenye familia kichomi, kwa ndugu zako kichafu. Unasema mimi si nimeokoka, watamfanya. Yaani kila unakwenda wewe kichomi tu. Yaani watu wasema kwamba hakika kuna faida tunayoipata. Amekuja huyu, si anaabudu Novet kaja, nyamazeni maana hapo tayari mambo yataharibika. Alafu tungekujua wewe tungekuita ndio hivyo tu, Yesu ni wa rehema. Nenda chini hapo, fimbo ya kwanza. Yesu ni wa rehema na ni wa neema. Ndio maana sometimes anakuja kwa namna ile ambayo anataka aje, ajifunue kwa namna ile ambayo anatamani ajifunue, alafu sisi tumsikize, afu tupokee, alafu tukubali kubadilika. Bwana usaidie sana. Kwa hiyo mtazamo finyu ni ile physical growth pekee, yaani ule muonekano wa nje wa kimakuzi. Muonekano huu wa nje waweza kuwa idadi ya watu, famous, kujulikana kwako, umiliki wa baadhi ya vitu na mambo mengine kama hayo ambayo hayahitaji nguvu nyingi za kuhusisha milango mingi ya fahamu katika kuyang'amua, bali huhitaji macho tu ya nyama kung'amua. Mtazamo finyu kanisa, wa kukua kwa kanisa, wa maendeleo ya kanisa, unahitaji macho tu. For example, 2 years ago, miaka miwili iliyopita hatukuwa na mazingira haya. Si umeona? Hatukuwa na hivi. Haya ni maendeleo, ni kukua huku. Kwani kunahitaji kusema kwamba tuanze kupiga mahesabu kwamba pamekuwa ama hapajakuwa? Tunaona tu kuna mazingira kama haya, ni kukua huku. Juzi nilikuwa namuulizia mzee bana, of course mimi kanisa yetu hivyo, lakini nilipenda sana hii, kama mzee hii mlinunua shilingi ngapi? Yaani ni kukua huku. Nilikaa na mzee Nyaki hapo jenga mzee, ile drum ile nimeikubali. Shilingi ngapi ile? Akasema mzee wewe acha bado. Tukapiga piga. Ni kukua huko. Sasa haya makuzi ndiyo ni sahihi, lakini hatupaswi kubaki hapo tu. Tukibaki hapo tu, kuna maeneo tutamesa, kuna maeneo tutatokota. Kwa sababu hiyo ni physical growth, ni makuzi ya kuonekana kimwili ambayo kweli tunahitaji kama kanisa na ni muhimu sana sana sana. Inawezekana umekuwa maarufu sana, huko pia ni kukua. Kila sehemu fulani, tunamfahamu huyo, tunamjua huyo, tunamjua. Hayo pia ni makuzi, vizuri, well and good. Lakini tubaki tu kwenye kujulikana. Inawezekana ni idadi ya watu. Sasa nikwambie kuna baadhi ya nani, hata hapo juzi mzee juzi aliongea, mzee mwenzangu hapa, mzee wa kanisa alifundisha juzi. Simu unakuta sehemu kuna mafuta, sijui unakuta watu wanajaa. Gada watu hata laki kwenye kutaniko wanaweka tenti. Lakini ndio kukua kwa kanisa tu, baki hapo tu kwamba ni idadi. Yaani ukibaki hapo, yani nikibaki hapo mimi nitakuwa nina shida kwenye kichwa.
We have to, lazima tuende ndani zaidi. Huko ndani zaidi tunasema ndio mtazamo nini? Mpana wa kukua kwa kanisa. Tusibaki tu kwenye kuongezeka kwa majengo, ufemasi, idadi ya watu. Na ndiyo idadi ya watu imeongezeka, lakini hiyo idadi ya watu ina nini? Atusaidie Yesu. Hiyo idadi ya watu ina value gani? Imebeba mambo gani ya thamani? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakuta familia ina mke na mume na watoto wao wawili. Ni familia ya watu wanne, ama inaweza ikawa familia ya watu watano, lakini ikawa ni familia kubwa. Yaani inaweza ikawa ni familia kubwa kuliko yenye watoto 70. Acha dede, sema amina iliyonenepa. Mimi nina familia kubwa. Wewe una utitiri wa watu, lakini huna familia kubwa. Familia kubwa ni zaidi ya idadi ya nini? Ukisema una watoto wako 90, well and good, maana umejaza nchi. Sawa kabisa, Mungu akubariki sana. Sawa? Lakini hawa watu wana nini? Kama watu ni vichomi, wakila wanakokwenda ni wewe una shida. Kwa hiyo kuna mtazamo finyu, ni ule wa muonekano wa physical appearance tu, hauhitaji nguvu nyingi sana. Huo pia ni mtazamo, na hayo pia ni makuzi. Vizuri sana. Sasa hebu na tutafsiri mitazamo afu uone Mathayo 16:13 mpaka 18, mistari kama mitano hivi, lakini na 19, twende mpaka na 19 na kwenda ku wind up tumalize tu vizuri. Mathayo 16:13 mpaka 19, Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Yaani lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na tafsiri hii mitazamo miwili, narrow perspective, mtazamo finyu, na wide perspective, mtazamo mpana. Tunauona hapa Yesu anaitafsiri mitazamo. Hapa ni wakati ambapo Yesu alishaanza huduma huko na huko ulimwenguni, na tayari alikuwa na wanafunzi wake, na tayari watu walikuwa wana mitazamo juu ya Yesu. Walikuwa na mitazamo juu ya Yesu kwamba Yesu ni nani. Na Yesu nampenda, hakuwahukumu kulingana na mitazamo yao. Akauliza wanafunzi wake, hivi mkipita huko na huko watu wananinenaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakajibu wakasema, Bwana, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Sawa.
Kwani aliwaambia wajinga wanaonitazama hivi? Aliwasema well and good, hivyo ambavyo wananitafsiri ndivyo. Anasema wengine wanasema wewe ni Yeremia, sawa. Wengine wanasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Yesu akasema sawa. Sasa ninyi niko pamoja nanyi, na ninyi mwaninenaje? Petro akasema, ngoja nisome ya maneno, akasema kwamba Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo ambavyo Petro alimtafsiri Yesu kulingana na vile ambavyo alimjua Yesu. Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana kilichompelekea Petro kumtafsiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai ni ule mtazamo wake, the way ambavyo waliishi pamoja. So Mungu akamfunulia Petro kumjua Yesu katika mtazamo sahihi. Na kulingana na majibu hayo, Yesu anafanya jambo hapa. Anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa nikwambie, wacha nihubiri hapa. Kilichosababisha Yesu atengeneze misingi ya kulijenga kanisa kwa Petro si physical appearance ya Petro, si muonekano wa Petro kwamba labda alikuwa giant sana, kwamba labda alikuwa na umri mkubwa sana kuliko wanafunzi wengine. Hapana, bali ni ule ufahamu wake juu ya Yesu, vile ambavyo alijiweka kwenye uhusiano chanya na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Yesu aliona kwamba Petro ana mtazamo sahihi juu yangu, na huo kwa mtazamo huo ndio wafuasi wote wanaonifuata mimi wanatakiwa wanitazame, wanitambue mimi kwa mtazamo huu. Na ndio maana anasema wewe ndiwe Petro, na kwa mwamba huu Petro nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufahamu wa mtu, kukua kwa kanisa sasa, ufahamu wa mtu mmoja mmoja kadri ambavyo anakuwa kumfahamu Yesu kwamba ni nani kwake, ndiyo kuendelea kukua kwa huyo mtu katika muktadha wa kanisa. Kwa sababu kama tunabaki kwamba ni idadi tu ya watu, lakini hao watu bado hawamtambui, wanatumia visaidizi katika maeneo mbalimbali ya kuhitaji kufunguliwa, hapo hakuna kukua sahihi. Ni kweli idadi ya watu ipo, lakini hao watu katika muktadha wa uhusiano wao na Mungu, katika kumtumaini, katika kumtegemea, katika kumwishia, wanakaa kwenye engo gani? Bwana Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kama kila utategemea kwamba je, na mafuta hapa, kuna mafuta hapa, si kuna maji, si kuna chumvi, ina maana kwamba msingi wako wa kumfahamu Yesu umefungamanishwa kwenye mafuta, kwenye chumvi, kwenye maji, kwenye kitambaa, kwenye furu. Na huo nao ni ushamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu wetu ni utoshelevu. Amen. Yesu wetu ni utoshelevu. Yesu wetu ni jibu. Yesu wetu anatosha. Hahitaji kusindikizwa na kisindikizo chochote. Yeye, yani mimi sijajua, even I maybe labda nina vile kuna malengo yangu na hayo malengo yanamhitaji Yesu.
Ni mimi tu kukaa kutengeneza uhusiano langu lililo bora na Yesu. Na sasa nikwambie, ndani ya uhusiano hilo hakika kitaeleweka. Sema amina. Nakumbuka miaka fulani ya nyuma, tutoe mfano kidogo afu tuendelee. Siku moja nimetoka na kijana wangu mmoja, tunakwenda shambani. Tukafika, sikuwa na shamba by the time, sikuwa na miliki shamba. Nilikuwa nafanya kukodi mashamba ili nilime. Kwa nikaenda kwa mzee mmoja, alikuwa yule mzee anamiliki eka sio chini ya 400. Kwa tunaenda tunakodi. Unatembea mwanzo katikati ya shamba mpaka mwisho wa shamba umeshachoka, uhitaji hata kulima tena. Nikaenda, niko na kijana wangu mmoja ambaye nilikuwa namlea kwa wakati huo. Tukafika pale tukamkuta kijana wa mwenye shamba yuko anakokota Masai awa ng'ombe wa Masai wa ng'ombe wa kulimia hawa. Kwa alivyotuona pale tumefika pale kodi shamba, yule bwana, yule kijana akatutazama kwa dharau sana na kebehi. Kwa dharau sana na kebehi. Na badi nafu niliona hakunidharau mimi, alionyesha dharau kwa yule kijana ambaye nilienda naye, kana kwamba yule kijana amepotea, inakuwaje ashikamane? Yaani wewe mimi nakwambia Yesu nimwabudu, hata mimi nimtumikie, sema amina. Yaani ukishangaa shangaa shughuli zako, lakini mimi najua alikonitoa pacha dede na lazima nimtumikie. Yule jamaa anamcheki yule kijana wangu ni kana kwamba anamuona kama masalo, kama nyanya mbovu, kama nyanya mbichi isiyostahili hata kuungia chakula. Yaani kamuunderrate to the maximum. Alafu nikaona ile hali, yaani kijana ameniheshimu kama mtumishi wa Mungu. Tumetoka huko tulikotoka, by the time tena na kijibaskeli tumefika pale. Alafu nikasema afadhali hata angenidharau mimi, yani anamdharau mtoto kwamba kwa nini anaambatana na yani kwa nini huyu jamaa anaambatana na huyu jamaa ambaye hana kitu, yani hana hata hana hata ardhi pacha dede. Yani akamnyanda, nikamwangalia, nikasikia ile hasira ya kimungu, kwa sababu yule kijana aliandamana mimi kwa sababu mimi ni mtumishi yani. Umeona? Yani sio kwamba aliandamana kwa sababu tu ya utumishi. Alafu yani kwa ina maana kwamba kadharau utumishi wangu. Nikamtazama yule ndugu, hasira zikaingia ndani yangu. Roho Mtakatifu akaniambia usiwe na hasira na huyo mtu, sema amina, kisasi ni cha Bwana. Nataka nikwambie hivi, huyu mtoto aliyeheshimu huduma akakuleta mpaka ukuja kukodi shamba, atakuja kumiliki malango ya adui zao. Sema amina iliyonenepa. Akarudia tena Roho Mtakatifu kwa mara ya pili. Nikajisikia amani na furaha. Alafu nikasikia kumtia moyo yule kijana. Nikamwambia, dogo, wewe ni mbarikiwa. Dogo, utaenda mbali. Dogo, wewe sio wa kawaida. Tukachukua vieka vyetu sijui vitatu vile, tukawekeza kuanza muda huu ninaokuambia kuna gepu kubwa sana. Hata yule kijana aliyenipeleka shamba na yule dogo aliyetudharau, gepu kubwa. Huyo ndio Mungu tunayemtumaini. Gepu kubwa sana, gepu refu. Yule dogo ameajiri zaidi ya watu 12 anaowalipa sio chini ya 600,000 kwa mwezi. Huyo kijana ambaye nilipeleka shambani akadharauliwa. Yule dogo aliyetudharau, nikikwambia sasa hivi kama anavaa tandala sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunavyosema kwa habari ya mtazamo kwamba wewe huyu Mungu unayemtumikia unamweka katika engo gani? Mungu wetu ni yote katika yote. Yeye ni utoshelevu wako. Yeye ni jibu lako. Yeye ni jibu la... Mimi sijajua kwamba kuna haja gani ambayo nataka nikwambie mchana wa leo, sijajua kwamba kuna haja gani. Sijajua kwamba kuna mlima gani Ambao umeutazama ukauwaza mimi nataka nikwambie, badilisha tu mtazamo wako juu ya huyu Bwana unayemtumikia. Mwambie Bwana, tazama nilikuita, lakini umesema kwamba wewe ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Mungu usiyebadilika, Mungu uliyempa Hana mtoto, Mungu uliyempa Sarai mtoto kwa age ambayo ilikuwa imeshavuka kwa akili za kibinadamu na kwa akili za wewe, huyo Mungu huyo aliyempa wewe, kuna Mungu mwingine ndio huyo huyo, mimi nakukumbusha wewe. Yaani huyo aliyempa Sara mtoto, huyo ambaye tunamtumaini leo, sema amina. Yaani hajawahi kuchacha, hajawahi kubadilika, hajawahi kuoza, yeye ndiyo huyo huyo. Inawezekana labda umejisahaulisha tu na leo neno limekuja ili kukukumbusha kwamba yeye ndiye huyo. Na mara nyingine anaweza karuhusu vitu fulani fulani ili watu yani wamshangae wewe kwamba kumbe ndio hivyo. Itatokea aha method kupitia changamoto ulionayo, watu wanaokuzunguka wanasema aha, kumbe yuko Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanasema ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtazamo finyu ndio ni wa kutazama tu baadhi ya vitu vinavyoonekana, lakini mtazamo mpana ni wa kwenda extraordinary miles, kwenda kilomita za mbali zaidi, unapata mtazamo mpana, ambapo mtazamo mpana sasa hapa nasema mtazamo finyu wenyewe unajikita kwenye ile physical appearance, vile yale makuzi ya kimwili tu, kwamba tunaona mtu ameongezeka na vitu kama hivyo. Lakini mtazamo mpana wa kukua kwa kanisa au maendeleo ya kanisa, mtazamo huu hujikita katika muonekano, haujikiti katika muonekano wa nje tu, bali hujikita kwa kwenda mbali zaidi, extraordinary miles, katika assess, yani katika kuassess, kumuassess, yani kumchunguza, kumfanyia tathmini. Unapofanya tathmini, maana kuna vitu vya ndani zaidi tunavyofanya, maana kuna vipimo ambavyo vitahusisha macho, naked eyes, vitahusisha labda wakati mwingine kuonja, vitahusisha kunusa. Kwa ni mchakato wa muda mrefu ambao tutautumia tuseme kwamba huyu mtu anakuwa katika mtazamo nini mpana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtazamo huu haujikita katika muonekano wa nje tu, bali hujikita kwa kwenda mbali zaidi, extra miles, katika kuassess mwanadamu, kanisa, taasisi, familia. Tunaposema kwamba hii familia inakuwa katika mtazamo wa kikanisa, hatutaangalia tu idadi ya watoto wanaozaliwa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutaangalia hivyo. Tunaposema ukoo huu ukoo fulani umekuwa katika muktadha wa kikanisa, hatutaangalia tu idadi ya watu waliozaliwa. Tutakwenda ndani zaidi kwenye uhusiano wa huo ukoo na Kristo, kwamba uhusiano wao ukoje. Tunaposema hili kanisa linakuwa, hatutaangalia tu idadi ya watu. Idadi ya watu ndiyo well and good, lakini tutakwenda ndani zaidi. Hao watu walioko ndani ya kanisa ni watu wa namna gani? Sema amina. Ni watu wa namna gani? Wakoje hawa watu? Ikiwezekana twende mpaka maeneo wao wanayofanya kazi. How are they judged? Wanahukumiwaje kule wanakofanya kazi? Inawezekana kama ni baba ni mama, twende mpaka kwa watoto wao, tuulize watoto wao, hivi baba yenu mnamuonaje? Kama vile Yesu ambavyo aliwauliza wanafunzi wake kwamba ninyi mnaninenaje? Tuwe wazi, tuwaulize watoto wetu, hivi ninyi, yani mimi nikae na karibu meza moja nimwambie, karibu unanionaje? Unanijaji vipi? Unanichukulia? Yani tu Tuwe wazi tu. Kuna assessment itakayo ifanyike. Na unaposema assessment, kuna uchambuzi wa data. Kuna swala la kuchukua data mbalimbali, kuziunganisha pamoja ili tujue kwamba kuna kukua ama kuna kurudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni Mungu atusaidie jamani, kama kanisa tukue. Kwani hivi itakufaidia nini kupewa ulimwengu wote na vyote vijazavyo vikawa mali yako, mzee baba, nani mama yangu, afu at the end of the day ukakosa? Hivi itakusaidia nini? Itanisaidia nini? Itanisaidia nini? We need them. Tunahitaji hivyo, tunahitaji maendeleo, lakini tusikuwe tu kwenye context hiyo, kwenye muktadha huo, kwenye engo hiyo. Engo hiyo peke yake ni physical growth, hatubaki hapo sisi. Tunakwenda hiyo physical growth iwe ya hao watu ambao bado hawajaitwa kwa jina wa kusanyiko la Kristo, wabaki kwenye, lakini sisi tutakuwa twende mbali zaidi. Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Biblia inasema kwamba ninyi ni barua. Kukua kwa kanisa ni pamoja na kuwa munyu, kuwa ladha. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha ulimwenguni. Sasa ngombe, ulimwengu umekosa ladha, hauna taste iliyo bora. Mungu amekuokoa wewe akakuita katika ufalme wa mwana wa pendo lake ili uwe ladha kwenye ulimwengu uliokosa ladha. Ulimwengu uliochachuka, ulimwengu uliokosa utamu, wewe uwe utamu kwa ulimwengu. Pale ulipo watu wamekata tamaa, watu wamegonjeka na magonjwa, watu wamekosa tumaini. Uwepo wako uwe tumaini kwa hilo kundi. Sema amina. Ndio kusudi la mwito, ndio kukua kwa kanisa. Wakati tunaposema kwamba nikiunganisha na somo ile kwamba tunaposema kwamba sisi tunasema kwamba tumeitwa ili kufundisha, kutrain, kufundisha. Sema kwamba mtoto, mzazi ana wajibu wa kulea. Tunapozungumza habari ya kulea, si swala tu la kuzungumza, ni to live the talks, ni kuishi kile ambacho unataka kukizungumza. Yaani kile unataka kukizungumza ukitoe kwenye mazungumzo, ukiishi. That is training. Hayo ndio unajua kuna tofauti kati ya training na facilitating. Kufacilitate ni kwamba ni kama darasani vile unawawezesha watu wanafanya, lakini unaposema training ni kama kama driving school. Driver amekaa huku anaendesha, wewe unaofundisha umekaa kule, unaona gia hii inawekwa hivi. That is training. Kwa una live, yani una live kile ambacho unakiishi kile ambacho unataka ukizungumze. Sasa sometimes wakati tunaposema kukua kwa kanisa ni kuishi kile ambacho tunataka tukizungumze kwa mtu, ili mtu ajifunze kupitia vile unaishi. Huko ndio unatoka kwenye kuzungumza unakwenda kwenye kutenda, ili yule mtu ajifunze kupitia vile unatenda. Sema amina. Nasikiza nikwambie, hili swala sio swala mzee wa kanisa. Hili swala sio swala la mchungaji, hili swala sio la mwinjilisti. Hili swala sio la viongozi wa UW. Hili swala ni la kila mmoja aliyeitwa kwamba anatakiwa aishi, alishie neno, ndio kukua huko. Sema amina. Mtazamo mpana unahusisha assessment za kina juu ya mwenendo mzima wa huyo mtu, Wa huyo mwanadamu ambaye ana uhusiano na nani? Na Kristo. Amen. Kwa hiyo mtazamo huu ndio uliokuwa ndani ya Yesu kwa Petro baada ya jibu la Petro kumuhusu Yesu. Huo mtazamo mpana huo ambao Yesu alimwambia, heri wewe Petro Bar-Yona, ambaye si damu na nyama zilizokufunia hili, bali Mungu mwenyewe. Na kupitia huo ufahamu wako, huo mtazamo wako huo, nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitafanya, halitalishinda hilo kanisa. Huo sio mtazamo wa vile Yesu alimuona Petro alivyokuwa mrefu ama alivyokuwa mfupi ama alivyokuwa na umri fulani wa maendeleo au makuzi yale ya namba, umri wa kwamba aliishi miaka mingapi, labda alikuwa mkubwa kuliko Yesu. Hapana, ni mtazamo ambao Petro alikuwa nao ndani juu ya Yesu, ndio uliompa kibali Yesu kusema atajenga kanisa ndani ya huo. Kwa mwamba ule ulikuwa ni ule mtazamo ulio ndani ya nani? Ndani ya Petro. Na mtazamo huo unapaswa kuwa nao sisi sote kama kanisa. Na kwa mtazamo huo hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Tukiwa na mtazamo sahihi kwa Yesu, tukiwa na mtazamo sahihi juu ya Yesu aliyetuita, juu ya Yesu tunamtumikia, juu ya Yesu tunamuishia, mtazamo sahihi ambao ni mtazamo huo mpana. Nize nikwambie, utajua kwamba unaye Mungu ambaye asili yake ni rehema na neema. Unaye Mungu ambaye asili yake ni mponyaji. Unaye Mungu ambaye asili yake ni mmiliki wa vitu vyote katika ulimwengu huu. Unaye Mungu ambaye ni jibu la kila aina hitaji ulilo nalo. Na hii itakupa afya ya nafsi. Asema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Utakuwa na utoshelevu wa ndani. Na itakusababisha uishi maisha ambayo yatakuwa ni amani, maisha ya tumaini, maisha ya furaha, maisha ambayo hayana makunyanzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika kumalizia ni end hapo kwa kusema kwamba mtazamo huu mpana utakuweka katika level ya kuwa mtu unayemcha Mungu katika uthabiti wote. Huu mtazamo mpana utakuweka katika level ya kumcha Mungu katika uthabiti wote, pasipo mawaa, pasipo hofu, pasipo shida. Kwa nikusii mtu wa Mungu kwamba usibaki katika ile engo nyembamba ya mtazamo wako kama wewe kama kanisa katika kumuishia Kristo, kwamba uone, maana huo mtazamo ule unaonekana tu unakuja kanisani, unaonekana tu labda unaimba, unaonekana tu usibaki katika engo hiyo. Unaweza kubaki katika engo hiyo lakini ukawa bado unatumikishwa. Nenda kwenye engo pana na Mungu atakubariki sana. Naomba tusimame. Na kwa kumalizia, naomba nimlete Mzee Mligo uje wind up na Mungu akubariki. Makofi kwa ajili ya Mzee Mligo.
Mtumishi wa Mungu ameongea mambo mengi sana, Roho Mtakatifu akiugua ndani yake. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, unaweza kuona ule msisitizo katika Roho Mtakatifu ni mkubwa sana, na hasa kwa maana ya kanisa linalokuwa au lenye maendeleo. Na kukua kuliko hatua nne, Lakini kulikowekwa katika mitazamo miwili, mtazamo finyu na mtazamo mpana. Sasa wengi sana tunaweza tukawa tu kwenye mtazamo mpana. Watu wamtazama mzee Mligo, wanamtazama mtu fulani, mtu wa aina fulani. Lakini msisitizo wa Roho Mtakatifu katika fundisho hili, watu wote tunapaswa kuwa kwenye mtazamo mpana. Kunahitaji kufanyiwa assessment ya hali ya juu. Ya unaweza ukajifanyia assessment. Sisi tulikuwa tunafunza ualimu, anasema kuna self assessment. Kabla mwalimu hajakuassess au mkufunzi hajakuassess, unaweza ukajiassess mwenyewe una marks ngapi katika hilo, kabla hujapewa marks na mtu mwingine. Sasa hilo ndio tunaloenda kulifanya saa hii tunapohitimisha kwa fundisho hilo. Mungu akubariki sana mzee Mwilemela kwa fundisho muhimu sana. Nijitathmini, jitathmini wewe mwenyewe. Uko kwenye mtazamo upi? Niko kwenye mtazamo upi? Mpana au mtazamo ule finyu? Kuna criteria nyingi za kuangalia unapofanya assessment ili uweze kupata matokeo yaliyo sahihi. We mwenyewe, Biblia inasema jipimeni wenyewe muone kama mnakubalika kwa Mungu. Sasa twende mbele za Mungu ili tuweze kuona Mungu anasema. Twende praise team tafadhali, hata mtu mmoja popote pale ulipo unaweza ukaimba wimbo tunamwabudu Mungu chap chap, alafu tuweze kuhitimisha kwenye hili ambalo tumelifanya. Ili somo lieleweke vizuri, lazima watu tufanye zoezi la assessment hiyo, na ukiona mahali hakujakaa sawa, tafadhali sana ni vizuri kuweka sawa, ili ujumbe wa neno la Mungu ambao umekuja mchana wa leo uweze kuwa na matunda. Praise team, wimbo kwa ufupi sana ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Tafakari wewe mwenyewe, kuwa na muda na Roho Mtakatifu katika dakika moja. Unaweza kuona Roho Mtakatifu kuna vitu anavyoona, kiwango cha kukua kimedumaa, kiwango cha kukua kimeendelea vizuri, au kiwango cha kukua hakukui kabisa. Watu wanaona sura ya nje, mtazamo wa nje kama mtu amekua, lakini ukitazama kwa ndani ni mchanga mchanga kabisa. Bora mtoto aliyezaliwa leo au mtu aliyeokoka leo. Praise team, karibu.
E Bwana
Hallelujah Bwana. Yes.
uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Hallelujah.
E Bwana nipandishe. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. E Bwana, E Bwana, kwa imani,
Ukiwa katika tafakari ya namna hiyo, nakupa dakika moja, jiweke wazi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kiwango chako cha kukua kinashuka au kinapanda? Tathmini maeneo yako ya kazini, nyumbani, Kwenye jamii inayokuzunguka, kiwango cha kukua kimeshuka au kimedumaa au kinaongezeka? Haleluya. Ikiwa kuna mtu hapa katikati yetu anasema ninahitaji msaada wa Mungu, kwa neno la Mungu lililopita mchana wa leo, namuhitaji Mungu anihudumie, pita mbele chap chap, njoo kwenye madhabahu yake sasa, na Mungu atakusaidia. Natoa nafasi kwa ajili ya mtu wa namna hiyo. Anasema ninapambana sana, lakini naona nashushwa chini. Kila nikipambana kukua nashushwa chini. Nahitaji maombi ya watumishi wa Mungu asubuhi na mchana wa leo. Sogea mbele, kimbia haraka. Madhabahu iko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Haleluya. Oria baseka berekotoromosi oria kaposaka oria nanasi pigiria pakasebo twantana makorobosa pigirika porobotamo royo kasikaba rekero sandarabo rekesikarababasa royo kasindarabozoko yakarabokosia kapasa derekotorobo sabaka deregesikarabonde hayakasaka rekefekesoria pasha kaboza arabasiria baba perokosakaboko riparabasandaro. Achilia operation ya Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe huwezi, jiachilie kwa Roho Mtakatifu saa hii, anaweza kukusaidia. Oria baba saka oria nana masiri hapo denge sikarabosa parabakoria mama saka. Watumishi wa Mungu, wainjilisti, wazee wa kanisa, njoni hapa sasa. Tamka neno kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kukua kufikia kiwango cha juu, na ndio maana katika Efeso sura ya 4 anasema, naye alipopaa juu akatwaa mateka, akawafanya wengine kuwa walimu, wainjilisti, wachungaji, kwa kusudi la kulikamilisha kanisa la Mungu, ili tuwe kamili, tusiopungukiwa na kitu chochote, wala tukiumbishwa na elimu ya kila namna. Haleluya. Baba Mungu mwaminifu na wa kweli, wewe ambaye umesikizisha neno lako la uhai asubuhi na mchana wa leo, neema na kweli ziwe juu ya mama huyu saa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa kuna vizuizi vya kila namna vinavyoshusha urabakuria papasandaba, kuna kila kinachozuia kukua kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapambano ya kiroho, vita vya kiroho vinavyokuja masaa 24 kwake, na vikomesha kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu saa ya Roho Mtakatifu. Bwana kufungue, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yarabosiria papasaka hekoria paparia tondoroboda yana kasiti ya baba yota, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oria mama saka, kila pando ambalo Mungu hakulipanda tunaling'oa kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia makusudi ya Mungu yasitimie ndani yako, kwa jina la Yesu tunang'oa, haina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Yarabosiria kakarabuna twasakabauka siria, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uria baba saka, mapambano ya kiroho ya kila namna, kila jeshi linapojipanga kupigana nami sitaogopa. Bwana kupigania sasa katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu.
Bwana akupe neema. Mungu akusaidie. Yerebosaka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naachilia nguvu ya Mungu juu yako. Bwana akupe neema, uongezeke, uongezeke, uongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akupe upenyo mpya, Mungu akuongezee, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, Mfalme mkuu mwaminifu na wa kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umeyasikilizisha maneno haya masikioni mwetu. Roho wako Mtakatifu ameugua kwa kuugua kusikoweza kutamkika kwa ajili ya kanisa lako juu ya kuongezeka na kukua. Bwana, kwa neno hili utupe neema nyingine itakayokusaidia Mungu kuwa katika mtazamo wa pili, tutoke katika mtazamo wa kwanza, ili Mungu uweze kujivunia kama ulivyojivunia kwa Ayubu na Henoko, ya kwamba walifika mahali wakafika kwenye viwango vya juu kabisa, wakaona ya kwamba Mungu unajivunia juu ya mtazamo tulio nao. Tusaidie Roho Mtakatifu, hatuwezi wenyewe. Tunapita kwenye changamoto za kila namna, kwenye familia, kwenye kazi zetu na kwenye jamii inayotuzunguka. Tunapaswa kuwa munyu, tunapaswa kuwa chumvi, ili tuwe na ladha kwa jamii na kwa taifa la Tanzania, kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mpigie Yesu na kwake. Haleluya. Amen, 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 amen.